Ni siku nyingine na wakati mwingine tunakutana kwa ajili ya kuhabarishana taarifa za kimichezo. Mimi ninaitwa Chicharito JR. Hii ni Swahili Media. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Ikiwa imesalia siku moja pekee kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho Simba dhidi ya RS Berkane kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Simba tayari siku ya hii leo imeweka orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Beki Pascal Wawa. Simba imeeleza kwamba Pascal Wawa bado naye haipo fit kuelekea mchezo huo, hivyo atakosekana. Mchezaji mwingine ni Tadeo Lwanga. Licha ya kurejea na mchezo uliopita aliweza kuonekana na akaweza kucheza, lakini upande wa kocha Pablo Franco hajaweza moja kwa moja kumuorodhesha kwa wachezaji ambao watahusika kwenye mchezo huo. Wakati huo Jonas Gerard Mkude kwa upande wake ataendelea kukosekana kuelekea mchezo wa siku ya kesho dhidi ya RS Berkane. Mchezaji mwingine ni Kibu Dennis. Naye Kibu Dennis vile vile tayari amerejea. Mchezo uliopita tuliweza kuona, lakini bado upande wa kocha Pablo Franco ana wahitaji wachezaji ambao wako fiti kwa 100% kwenye mchezo huo, hivyo atampumzisha Kibu Dennis. Lakini pia Jimson Mwinuke, bwana mdogo, amekuwa hapati nafasi mara kwa mara kwenye kikosi cha Simba, hivyo kuelekea mchezo dhidi ya RS Berkane atakosekana. Wakati huo Hassan Dilunga bado mguu wake limekuwa ni tatizo kubwa, hivyo ataendelea kukosekana kwenye kikosi cha Simba. Wakati huo mchezaji mwingine ni Chris Mugalu. Chris Mugalu licha kurejea pia naye ameanza mazoezi, lakini bado upande wa Simba wameeleza kwamba mchezaji huyo hataweza kuhusika kwenye mchezo huo, kwani bado hawajawafiti moja kwa moja. Hivyo hao ni wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo dhidi ya RS Berkane. Tunafahamu ni mchezo mgumu, ni mchezo ambao Simba wanahitaji ushindi zaidi, na kama ambavyo tumeweza kumsikia Pablo Franco namna ambavyo amezungumza kuelekea mchezo huo, amesema kwamba anakwenda kujilipua, kwani anahitaji pointi tatu, hahitaji kuondoka kwenye makundi kwa upande wa kundi namna ambavyo lilivyo. Hivyo hao ni wachezaji ambao watakosekana kuelekea mchezo huo dhidi ya RS Berkane. Kama kutatokea na mabadiliko, tutawapa taarifa hapa. Ni kuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.